Kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 2. Biblia inasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ichelewe inavyochelewa, lakini makusudi ya Bwana juu ya maisha yako hayawezi kuzuilika.
Ika.
Mwenye imani ndivyo anavyoamini kwamba pamoja na kuchelewa, haleluya, Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika.
Yeah. Yote. Ika.
Haleluya.
Amen.
Kuna hila nyingi katika moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana lazima litasimama.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nakuombea shauri la Bwana kwenye maisha yako lisimame, na kusudi la Bwana la kuumbwa kwako likasimame.
Amen. Amen.
Utaiendea hatima yako na Bwana ataonekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika maombi haya ya hatima wiki hii, Bwana lazima ataitengeneza hatima yako, na anajua njia utakayoiendea, na kuanzia wiki ijayo atakuonyesha njia utakayoiendea, Kuna watu tayari washaiendea njia yao.
Yes. Amen.
Kuna watu tayari washaiendea njia yao. Kuna watu Bwana ameshaanza kufanya wepesi mahali mahali. Bwana ameshaanza kutokea mahali mahali. Ninatamka neno la kinabii usiku wa leo. Bwana ameshaanza kutembea mahali mahali. Kuna watu Bwana ameshaanza kutembea mahali mahali. Ninaona milango imefunguka kwa ajili yako mahali mahali. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Namba 10, kushangilia ahadi za Mungu. Mwenye imani anashangilia ahadi za Mungu. Mwenye imani anashangilia ahadi za Mungu. Mwenye imani anashangilia ahadi za Mungu. Ukiwa na imani una ujasiri wa kuvumilia magumu na mahangaiko yote unayopitia, huku ukiwa unaisubiri ahadi ya Bwana. Mungu ataachilia baraka. Ninakutamkia sasa, Mungu ataachilia baraka kwenye maisha yako. Mungu ameiona taabu yako, ameiona shida yako, na yuko tayari kuachilia baraka right now on this moment. Anaachilia baraka. Hivi ninavyoongea tayari Bwana ameanza kuwabariki watu. Bwana ameanza kuwabariki watu. Bwana ameanza kutengeneza njia za watu. Bwana ameanza kutengeneza njia za watu. Sema amina. Na Bwana ameuona uvumilivu wako, anakujibu majibu yako. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Mungu ataachilia baraka kwako na wewe utashangilia kwa kelele za furaha. Utaimba ule wimbo wa Zoravo na yule mwenzake nani? Paul Clement. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Mwamini Mungu siku zote. Mwambie jirani yako, mwamini Mungu siku zote za maisha yako, nawe utashangilia ahadi za Mungu na utafikia kusudi lake, na utafikia kusudi lake. Sema kwa jina la Yesu. Beti zile pale. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naomba usome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili. No. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Mwambie jirani yako, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitizama utakatifu katika kumcha Mungu.
Mtakatifu katika kumcha Mungu.
Mwambie mpenzi.
Penzi.
Mwambie jirani yako ni mpenzi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa wewe mpenzi umelipeleka kwenye mambo ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sisi tumeitwa wapenzi.
Amen.
Paulo hapa ametuita wapenzi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tuitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Mwambie jirani yako, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase uchafu wote na uchafu wote.
Kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase uchafu wote, uchafu wote.
Unajua hili ni neno Bwana anatuambia, maanake sasa hivi tujitakase kwa kuwa tuna ahadi hizo, kwa kuwa tuna ahadi hizo.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninatubu makosa yangu yote, kila uchafu katika roho yangu, katika mwili wangu, ninatubu sasa kwa ajili ya ahadi zako, kwa kuwa umenipa ahadi ya kunibariki na kuniinua tena.
Ninatubu makosa yangu yote, kila uchafu katika roho yangu, katika mwili wangu, ninatubu sasa kwa ajili ya ahadi zako, kwa kuwa umenipa ahadi ya kunibariki kuniinua tena.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, leo hii naomba rehema, najitakasa, najichovya kwenye damu yako, damu yako takatifu, ninajichovya sasa kwa imani, naingia ndani ya damu yako katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, leo hii ninaomba rehema, najitakasa, najichovya kwenye damu yako, damu yako takatifu, ninajichovya sasa kwa imani, naingia ndani ya damu yako katika jina la Yesu.
Naomba haya maneno uyaseme kwa imani kabisa. Sema najichovya ndani ya damu yako.
Najichovya ndani ya damu yako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, najichovya ndani ya damu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa njia ya imani nitakase roho yangu, mwili wangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, najichovya ndani ya damu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa njia ya imani nitakase roho yangu, mwili wangu kwa jina la Yesu.
Sema Ee Bwana, takasa leo, nitakase leo.
Ee Bwana, takasa leo, nitakase leo.
Haya, nenda mbele za Bwana, omba utakaso sasa, omba utakaso katika jina la Yesu, omba utakaso katika jina la Yesu, omba utakaso sasa, takasa mwili wako, takasa roho yako kwa ajili ya ahadi za Bwana,
Baba, kwa damu yako ninaomba utakaso, nitakase, nisafishe kwa damu yako Yesu. Ninahitaji rehema zako, ninahitaji msamaha wako, nitakase, nisafishe. Mimi ni dhaifu, mimi ni mnyonge, pasipokuwa damu yako Bwana, nitakase, nisafishe kwa ajili ya kupokea ahadi yako na sabato ambayo Bwana umetukusudia. Ninaiomba damu yako Bwana nisafishe kwa ajili ya kuzipokea na zile zote ulizotuwekea sisi kama wanao, kwa maana ahadi zote ni hakika, ni kweli Mungu ulizotuahidi, kwa maana ahadi zote Bwana ni amini, wala pana neno litakalopungua ambalo Yesu ulituahidia likakosekana. Tazama Bwana, ninasogea mbele zako, mbele ya kijito chako, kwa maana imeandikwa, heri wewe uendao mti wa uzima. Bwana, katika damu yako ninaomba heri hiyo kuingia mti wa uzima, nitakaswe, kwa maana siwezi kuingia miji, siwezi kuingia katika milango ya miji bila kuoshwa na kutakaswa. Baba, ninazifua nguo zangu wakati huu kwa imani, kwa damu ya Yesu, kwa maana yeyote akuendeaye wewe ni lazima amini ya kwamba upo. Na mimi nasogea mbele zako kupitia damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninajichovya kwenye dimbwi la damu yako, ninajitakasa kuanzia utosi hata unyayo. Kila uchafu ulionichafua ukanifanya niende mbali na haki yako Baba, kwa damu yako ninajitakasa. Ikiwa Bwana nilipitia katika sheria, ikiwa Bwana nilipitia katika laana, nikaenda mbali na haki yako, leo ninaitumia damu yako Yesu Kristo, ninajitakasa kwa damu ya mwana kondoo, ninajitenga na laana na mauti ambayo nalifanyia hatia nisipokee haki yako.
kwa jina la Yesu.
Ninaitumia damu yako Yesu kupokea ahadi zako kwa njia ya imani katika damu ya mwana kondoo, kwa maana ulichinjwa ukatununua sisi watu wa makabila. Kwa damu yako ninaitumia wakati huo, ninajitakasa, ninajiosha kwa damu ya Yesu. Kwa njia ya imani ninajimiminia damu ya mwana kondoo. Kwa njia ya imani ninajiosha kwa damu ya mwana kondoo. Kwa njia ya imani ninaomba kwa damu ya mwana kondoo.
Omba, omba, omba kwa ajili ya ahadi za Bwana.
Ahadi zako Bwana zitimie kupitia ahadi yako.
Hauwezi kupokea ahadi za Bwana katika hali ya uchafu.
Ahadi zako Bwana zitimie kupitia ahadi yako.
Mwambie Bwana akutakase, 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 akutakase.
Nitakase, nitakase, nitakase. Yesu kwa damu yako.
Maombi ya mwenye dhambi kwa Mungu ni kelele.
Yesu kwa damu yako Yesu.
Endelea kuomba utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso kwa jina la Yesu.
Yesu kwa damu yako Yesu. Yesu kwa damu yako Yesu. Nisafishe kwa damu yako Yesu. Nitakase Bwana. Mimi si mwenye haki pasipokuwa damu yako. Mimi si mkamilifu pasipokuwa damu yako.
Zabadabadabadaba, shadabadabadabadaba, shadabadabadabadaba, shabadabadabadabadaba, shabadabadabadabada.
Kwa maana Bwana, kama nilitembea kwenye sheria, ninaomba rehema zako ee Bwana. Kwa maana wewe ulikuja nitupokee neema na kweli. Ninaomba neema yako siku huu ee Bwana.
Kwa jina la Yesu. Baba naomba takaso, Baba naomba takaso, Yesu naomba takaso kwa jina la Yesu Kristo.
Katika mkesha huu ee Bwana Yesu, ninaomba utakaso wako. Katika usiku huu na mkesha huu ee Yesu, ninaomba utakaso wako Bwana na usafishe.
Baba naomba takaso, Yesu naomba takaso kwa jina la Yesu.
Usiniache miongoni tuliofika mahali hapa.
Nitakase Bwana, nitakase katika kisima chako cha utakaso, katika kijito chako cha utakaso, nitakase Bwana wa mabwana, nitakase Jehova Shama, nitakase Mungu wangu, takasa roho yangu, takasa mwili wangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu, takasa mikono yangu, takasa macho yangu, takasa katika jina la Yesu, takasa kwa jina la Yesu, takasa katika jina la Yesu, takasa katika jina la Yesu.
Usiniache kundi hili ee Bwana, bali damu yako itumwagikie tuoshe. Nitakase kuanzia utosi hata unyayo. Ule uhuru wa mbinguni Bwana umetenda dhambi. Leo ninaomba utakase kupitia damu yako. Ninaomba safishe kupitia damu yako. Damu yako iliyomwagika hata sasa hii nioshe na siri zangu zote, nioshe mawazo yangu yote, nioshe nia yangu yote, nioshe mwili wangu wote. Yesu ni nani anayekuambia Bwana? Maana ulisema mimi ndilo mimi hauwezi neno lolote.
Baba naomba utakaso kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Unakiri ya kwamba Bwana hatuwezi chochote. Tunaita damu yako Yesu, nitakase, nisafishe, nitakase, nisafishe.
Rema saka ya baba baba shakata rama mama shakata rika sakata ya baba, katika jina la Yesu nitakase Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Utoto wako na kila laana na sheria, ee Bwana. Kwa maana imeandikwa wametengwa na Yesu wale ambao wanakaa kwa sheria. Baba, ninaiomba damu yako nitakase, nisafishe. Baba, damu yako iliyomwagika pale msalabani, ninaomba unisafishe na roho yangu Bwana.
Takasa roho yangu, takasa roho yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Osha makao yako ee Bwana, osha makao yako Bwana, roho wangu, osha makao yako roho wangu Bwana, ndipo Ametoka chemchemi ya uhai.
Remenderebosa ya baba shaka rekita paragadababa sheda ramanderebosa ya Rikosaka yadadadaba, riketeka saparadadadaba, shendereba saradadadabia, rokosaka tatatareba, rikekekeka yadabadaba, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaomba Bwana unitakase, unisafishe kuanzia sasa Bwana, wala nisiondoke na hatia madhabahuni pako. Tumekanyaga madhabahuni pako ee Bwana Yesu, ili tutakasa na kusafisha, tuzione ahadi zako zote ambazo Bwana umetuahidia.
Shabadabadabadabadaba, zimana mashakatata, katika jina la Yesu.
Ninaomba damu yako Bwana itutakase asubuhi ya leo. Yesu, damu yako itutakase katika damu ya Mwana-Kondoo. Sote Bwana Yesu, kwa maana damu yako safisha.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sobadabadabadaba. Katika jina la Yesu.